Vikosi vya kijasusi vya usalama wa Iran vimewakamata watu zaidi ya 700 wanaoshukiwa kuwa sehemu ya mtandao wa kijasusi wa Israel nchini humo, kulingana na ripoti za habari za ndani. Shirika la habari la Fars la Iran na shirika linaloshirikiana na serikali la Nour's News wanaripoti kwamba washukiwa hao walikamatwa wakati wa vita vya siku 12 vya Israel na Iran. Shambulio la kijeshi la Israel dhidi ya Iran pia lilihusisha kile ambacho kimeelezwa kuwa operation ya kijasusi ya Israel ambayo haijawahi kushuhudiwa, ikijumuisha mauaji yaliyolengwa kwa maafisa wa ngazi za juu wa kijeshi na wanasayansi mashuhuri wa nyuklia. Kukamatwa kwa watu wengi hapo awali na serikali ya Iran kumekosolewa na mashirika ya kutetea haki za binadamu kwa kukosa kufuata utaratibu na sheria za haki za binadamu.